Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kujitia kitanzi kisiasa yeye mwenyewe. Na katika kanda hii tunaomba kuangazia ni kivipi kiongozi Raila Odinga amejitia kitanzi na sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa haswa katika sekta ya siasa. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, tusikize vile anazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kulikuwa na mazishi katika kaunti ya Homa Bay, mazishi ambayo yaliwaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka chama cha ODM, kutoka serikali chini ya mwavuli wa mrengo wa Kenya Kwanza. Raila Odinga aliposimama aliweza kutangaza hivi. Naomba tumsikize Raila Odinga, lakini kabla niweke hiyo sauti hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na unapoendelea kutazama tukabidhi a like. Tusikize Raila Odinga.
We will be able to move beyond 2027. I'm confident we'll move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. When that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu, tuone Wakenya wataamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele, piga kelele namna hiyo, bweka tu.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Alisema ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanaendelea kubweka kila wakati, na akasema ya kwamba they are going to work together beyond 2027, kumaanisha yeye na rais wa sasa William Ruto huenda watashirikiana pamoja hata baada ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within ODM party leader Raila Odinga's sentiments, but politically. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number 1, Raila Odinga huenda atamuunga mkono na kusema Ruto tosha katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Katika wiki mbili tatu zilizopita, Raila Odinga alionekana kusema mkataba ambao aliweza kutia sahihi, mkataba wa maelewano kati ya Rais William Ruto na yeye katika ukumbi wa Bomas of Kenya, ni kufanya kazi hadi 2027. Lakini wakati alipokuwa katika mazishi aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba huenda watashirikiana pamoja hata baada ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Wale ambao wanaendelea kupiga kelele hapa na pale waendelee kupiga kelele, lakini yeye mwenyewe anaelewa ni kipi ambacho wanafanya akiwa na Rais William Ruto. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 2, ODM to produce the deputy president come 2027. Vile Raila Odinga alipokuwa anazungumza ni kumaanisha ndio huenda wataelewana. Rais William Ruto wa sasa atakuwa anatafuta kiti kuchaguliwa kwa mara ya pili, lakini chama cha ODM huenda kiwasilishe yule ambaye atakuwa naibu rais katika uchaguzi ujao. Ndio maana anasema ya kwamba wataenda kufanya kazi pamoja. Hata ndio maana aliweza kuwasuta vijana wa Gen Z wale ambao wanaendelea kusema one term, one term, one term, na kusema ya kwamba matamshi ya aina hiyo hayana msingi wowote haswa katika uongozi wa taifa la Kenya. Point number 3, Raila is opposing the emerging opposition coalition led by former Deputy President Rigathi Gachagua. Unajua, kwa wakati mwingi ama kwa muda mrefu tumekuwa tukishuhudia Raila Odinga akiwa kiongozi katika mrengo wa upinzani, na sasa hivi anafanya kazi ya ushirikiano na serikali iliyopo mamlakani sasa hivi. Anapoona Rigathi Gachagua anaendelea kuongoza mrengo wa upinzani vile alipokuwa anajua yeye mwenyewe ndiye kiongozi wa mrengo wa upinzani. Sasa hafurahii Rigathi Gachagua, hafurahii Kalonzo Musyoka, hafurahii Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine, kwa sababu nafasi yake imechukuliwa rasmi. Ndio maana anasema ya kwamba hatutaki kusikia mambo ya Wamunyoro, High Cousins, matamshi ya aina hiyo one term hataki kusikia kwa sababu anaona wivu wa kisiasa, because ako na wivu katika sekta ya siasa, kwa sababu kwa muda mrefu yeye ndiye amekuwa akiongoza mrengo wa upinzani. Sasa anapoona mrengo huo umechukuliwa na Rigathi Gachagua na viongozi hao wengine ambao tumeona wakiwa katika muungano wa pamoja na kutembea katika sehemu mbalimbali humu nchini, Raila Odinga haridhiki kuwaona wakiwa pamoja na kusema ya kwamba na kusuta uongozi wa sasa, kwa sababu ikumbukwe sasa hivi tuko na serikali jumuishi ambayo iliweza kuundwa kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto. Ndio maana tukaona baadhi ya wana ODM wakiingia katika serikali ya Kenya Kwanza kufanya kazi. Ikumbukwe kwamba John Mbadi ni mwana ODM, Opiyo Wandayi ni mwana ODM, Wycliffe Oparanya ni mwana ODM, Ali Hassan Joho ni mwana ODM, hata mwanasheria mkuu Dorcas Oduor ni mwana ODM. Wakati mmoja alikuwa katika chama cha ODM akifanya kazi hapa na pale. Hawa ni baadhi ya wandani wa Raila Odinga ambao sasa hivi wanafanya kazi katika serikali ya sasa ambayo inaongozwa na William Ruto. Huenda 2027 huenda watasimama pamoja. Sijui kama Raila Odinga atakuwa deputy president ama ni gavana wa sasa katika kaunti ile ya Homa Bay Gladys Wanga, sielewi, lakini huenda vile mkataba unaonekana ODM itakuwa inachukua nafasi ya pili ikiwa Raila Odinga anaenda kusema Rais William Ruto tosha ili kuchaguliwa katika awamu ya pili kuongoza after 2027. What do you think? Matamshi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga yako na nguvu zozote haswa katika sekta ya siasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our super being all of Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.